Wakati wa Sauli wa hukumu ulikuwa umefika. Sasa ikawa punishment ni kwamba hata kula, hataona na hata kunywa. Maneno haya matatu yalikuwa yamemsumbua sana huyu Sauli. Hayo yalimsumbua mpaka wakati Mungu alipotuma mtumishi wake. Biblia inaendelea kusema kwamba Mungu alimuonekania Anania, akamwambia kwamba nataka uende kwa mtu mmoja Dameski ambaye amekuwa ameniudhi. Nataka uende umzungumzie. Nataka uende umfundishe, nataka uende umhubirie. Maneno yale ambayo yalitumika kwa mtumishi wa Mungu yalikuja kwa ajili ya kumbadilisha Sauli, ya kumfanya apenduke kwa njia ambayo alikuwa anatembelea. Siku kama ya leo niko hapa. Mungu amenituma kwa ajili yako. Wewe ndiye umekuwa ukiua watu bila kujua. Wewe ndiye umekuwa ukiwa na kinyongo ndani ya roho yako. Wewe ndiye umetaka kuona hata watu wengine hawaendelei. Alafu umekuja kwa Mungu yule ambaye umekosea. Umekuja kwa Mungu yule ambaye umekuwa ukiudhi. Wewe umekuwa na wivu hata kanisani. Ukiona hata mwingine anajibiwa maombi, unaanza kusema sasa yeye amejibiwa na kama nani? Na mimi nilikuja hapa mbele yake. Yeye amejibiwa aje? Na mimi wanaomba, yeye hata huwa haombi. Inamaanisha kwamba wewe uko na roho ya kinyongo ndani yako. Umekuwa na mawazo ya kuua bila kujua. Nataka ujue kwamba Mungu alimletea ama Yesu aliweka adhabu kwa Sauli kwamba asikule, asinywe, wala hakuweza kuongea. Kaa tu kidogo. Kwa hivyo neno hilo linatufunza nini? Neno hilo linatusaidia kujua nini? Kwamba watu wote ambao wamefanya dhambi lazima wajue kwamba kuna hukumu ambayo huwa inakuja. Sio kila teso unalolipitia ni jirani yako. Sio kila teso ulilo nalo ni adui wako. Sio kila teso ulilo nalo kuna mchawi anakuandama. Kuna mambo mengine wewe mwenyewe umejisababishia pasipo kujua. Leo hii ufungue roho yako, mwambie kwamba unisamee sababu sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Sauli hakuweza kuona, hakuweza kunywa, hakuweza kula kwa sababu alifanya dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu anakuja na moto wake, wakati Mungu anakuja na nuru yake kwa kanisa hili, anapata kwamba wamo watu ambao wako na roho ngumu, wamo watu ambao wako na giza, wamo watu ambao hawana roho ya msamaha. Kuna watu umekosana nao wakakuomba msamaha ukakataa. Kuna watu wamekukosea wewe, lakini wewe bado umeshikilia roho yako. Kuna watu ambao wewe umewakosea na hujawahi enda kutatua. Hayo maneno yote yako ndani ya moyo wako. Wakati nuru ya Bwana inakuja kutandaza kanisa, yanapata kwamba uko na maneno yale. Unaondoka kanisani una adhabu. Unaondoka kanisani una hukumu. Hautaweza kula, hautaweza kunywa. Kila kitu ambacho utakuwa unaguza kitakuwa kinaenda miss. Hutakuwa na faida yote ya maisha yako. Hautaona faida yote kwa wokovu wako, yote kwa wokovu ambao uko nao hapa duniani. Kitabu cha Sefania mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 2, ruke usome 6.
Njia kuu zao,
Nimekatilia mbali mataifa, buruji zao zinaukiwa.
hata hapana mmoja apitaye.
Biblia inasema ameziharibu njia kuu, hata hapana mmoja apitaye kwa njia hiyo.
Miji yao imeangamizwa,
Miji yao imeangamizwa,
hamna mtu hata mmoja,
hamna mtu hata mmoja,
wala hapana akaye huko.
wala hapana akae huko. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameharibu miji yetu, hakuna hata akae pale, kwa sababu watu wote wameogopa kupita kwa mji ule. Huo ni mji gani? Huo ni mji wa watu wanaotenda mabaya. Huo ni mji wa watu wanaotenda dhambi. Huo ni mji wa watu ambao wamelikataa neno la Bwana. Tumesoma katika kitabu cha Matendo kwamba Sauli hakuweza kula, kunywa wala kuona kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Na Sefania naye anatuambia ole wake yule mtu ambaye hakuitii sauti ya Bwana, kwa sababu Bwana amefanya miji yao kuwa ukiwa, hakuna atamanie kupita pale. Hautapata faida yoyote kwa kile unachokifanya kwa sababu umekanusha neno la Bwana. Watu wengi sana wanalia, Ninasumbuliwa na mgongo, ninasumbuliwa na tumbo. Kumbe hiyo ni adhabu ya Bwana kwa sababu umekataa kuisikia sauti yake. Bwana amekutangazia kwa neno lake kwamba uache miungu, haujawacha. Unakimbia kwa waganga, unarudi kwa neno la Bwana. Unakimbia kwa watu wakora, unakuja kwa neno la Bwana. Usiwe mtu wa kukanusha neno la Bwana. Bwana anasema kwamba atatengeneza mji wako uwe mkavu. Atafanya njia yako kuu ipotelee. Umeshawahi jiuliza kwa nini unafanya biashara ziendelei? Sio kila mwanabiashara anayeanguka amewekewa dawa. Kuna wengine wanaanguka kwa sababu Bwana ameitupilia mbali njia yao. Kuna dhambi ambayo unafanya lakini haujakubali kutubu. Kuna mambo mengi ambayo unafanya lakini haujakubali kurekebika. Bwana ameleta hukumu juu yako.